My guys, watu wangu, kuna story moja nishawapigiaga zamani, lakini wacha sasa nipige round 2. Ni story ya jamaa moja alikuwa blind tangu azaliwe. So hakuwa anamezeaga anything juu hajawahi iona in the first place. So si alikuwa amedungaga tu ile bezi yake kila siku hiyo kamba mpaka ashakuwa mzae, ashakuwa mtu msoli. So kuna hii siku jamu, yani alistukia tu anaona. So hiyo kuweza kuona ilikuwa so much for him. But sasa kitu funny ni ile vile alifungua macho kuona, the first thing ile ilikuwa mbele yake ilikuwa punda. So uman alifurahi kupita kiasi. So akauliza mama wako hapo around him, "Oya, oya, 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 hii something ni?" Akaambiwa hiyo ni punda. So alifurahi vinoma. Kabla ile excitement bado imemshika, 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 akastukia aone. Sasa kitu funny ni hakujam, alibaki tu na hiyo excitement, ako ka moment tu kadogo akakashikilia kabisa. So alikuwa tu anakumbukaga punda, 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 punda. So ikabaki hiyo ndio kama SI unit yake ya kila kitu. Poa. Kitu yoyote poa ikabaki sasa ni poa ka punda. That's all alikuwa anakumbuka. Maze experience yoyote poa ni poa ka punda. Umempatia hata mpaka soda, ai soda ni tamu ka punda. Yaani kila kitu kwake ilikuwa ka punda. Hata kanikumbusha hizi some of these things were very personal. Ni ka pain. Unapata kitu ka labor pain ni pain ndio. Only wale watu wameundergo process ya kuwa na ujauzito ndio wanaweza kuambia kuhusu labor pain. So hauwezi relate na hiyo pain unless ushawahi kuwa expectant. Wewe usikie ile pain unasikia. Pain ya meno ni ya meno, pain ya tumbo ni ya tumbo. Lakini sasa it's personal, hauwezi ukashikanisha experience A na experience B, experience ya mtu mmoja na experience ya mtu mwingine. Na hivyo ndo life hukua. Fikiria hiyo story.